Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Ardhini ATRA imesema iko kwenye hatua ya kuandaa kanuni za udhibiti huku akijikita zaidi katika ubora wa huduma na bei elekezi kwa usafiri wa umma kibiashara, ambapo pia wadau na wananchi watashirikishwa kutoa maoni yao kabla ya kuanza kutekelezwa. Hayo yamewekwa bayana na mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa barabarani wa ATRA, Jehanson Kahatano, alipozungumza na mwandishi wetu Temaluge Kasuga.
Kumekuwa na bei elekezi katika usafiri wa umma wa daladala hapa nchini, lakini kwa sasa mamlaka inayoshughulikia usafiri wa ardhini kwa mujibu wa sheria imeanza mchakato wa kuandaa kanuni kwa ajili ya kuweka bei elekezi kwa usafiri wa umma wa kibiashara wote nchini, wa taksi, Uber hata bajaji.
Tunaandaa kanuni sasa hivi za udhibiti na mambo makuu ambayo tunataka tuyadhibiti au tuiangalie kwa karibu sana ni ubora wa huduma ya taxi cabs, lakini pia na viwango vya nauli. Yaani tungependa sasa tukishaanza kudhibiti moja kwa moja, huyu mwananchi ambaye anataka huduma hii aweze kufahamu kwamba kwa umbali kiasi fulani naweza nikalipa kiasi fulani, na kiasi hicho hicho kiwe ni kwa watu wote, sio kwa mtu fulani na mtu mwingine akija alipe tofauti. Kwa hiyo huko ndiko tunakoelekea sasa hivi. Sasa hivi kwenye hatua za mwanzo kuandaa hizo kanuni, akishakuwa tayari tuende kwa wananchi kwa ajili ya kukaa nao na kupanga nao, kujadiliana namna ya utekelezaji, lakini huo ndio mwelekeo sasa hivi wa mamlaka.
Wakati mamlaka ya udhibiti usafiri wa nchi kavu ATRA ikija na utaratibu wa kuweka bei elekezi kwa usafiri wa taksi nchini, tumezungumza na baadhi tu ya madereva taksi wa jiji la Dar es Salaam kujua mitazamo yao kuhusiana na swala hili.
Kwa bei elekezi ya teksi nasema sio mbaya, isipokuwa tu watupangie bei kidogo zinaendana na umbali wa safari. Alafu vile vile kwa upande mwingine nilipendelea au sio bwana, hawa watu wa Uber ikiwezekana au sio bwana, na bei zao pia zifanane na sisi yani. Sababu sisi sio sisi tunakwenda shilingi 30,000 airport, Uber anakwenda shilingi 10,000 airport.
Kwa hiyo kwanza wasiende hatua ya mwisho ya kusema bei elekezi, au sio bwana? Kwanza tuboreshe sisi katika mazingira ya utendaji kazi. Vile vile hususan kuna vituo bubu hivi hivi vya taxi vile vile. Kona tuo, kona kituo, kona kituo. Kwa hiyo uboreshaji kwanza ufanyike kwanza, alafu ndio unaangalia bei elekezi.
Lakini pia madereva wa Uber na bajaji walikuwa na mitazamo tofauti.
Bora serikali ikapanga bei maalum kuliko wenyewe Uber, kwa sababu naamini serikali wakipanga bei maalum hatutakuwa tunapingana kati ya abiria na dereva, itakuwa sawa.
Kwa hiyo na maoni yangu naomba waache madereva waendelee kupatana na abiria wao.
Mamlaka ya udhibiti usafiri wa ardhini ATRA imesema kanuni hizo zitakazohusisha watoa huduma wa usafiri kwa umma kibiashara zipo kwa mujibu wa sheria namba 3 ya mwaka 2019 ambayo imeunda mamlaka hiyo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.